Hoye! Siaya hoye! Baada ya hiyo phase 1 nitarudi hapa tena ili tuweze kutengeneza cold room, tuweke dryers, tuweke store kubwa hapa ya storage, ndio wavuvi wetu hapa waweze kufanya uvuvi, wawe na cold room, wawe na dryers, ndio biashara ya samaki isonge mbele, mupate pesa na vile vile tupate chakula. Siaya hoye! Sikizeni bwana, sikizeni. Hii bahari ya Lake Victoria kwa muda mrefu haikufanyiwa investment yeyote. There was a problem with our blue economy resources, and that is why we have decided that we are going to unlock the full potential of the Lake Victoria blue economy resources. I came here 3 years ago and I told you we are going to invest 9.5 billion shillings to unlock the potential of this Lake Victoria. Pesa ya serikali ambayo tunaweka hapa Lake Victoria bilioni 9.5 ili kuhakikisha ya kwamba ile rasilimali iko hapa, ile mali iko hapa ndani, ile opportunity iko hapa ndani, tuweze kutumia kuhakikisha ya kwamba tunapata chakula na tunaendesha uchumi wa sehemu hii na uchumi wa taifa letu la Kenya. Siaya hoye! Sikizeni bwana, pale Kabonyo, hapa Kabonyo tumeweka shilingi bilioni 1 kutengeneza hatchery ambayo itatusaidia kuweka fingerlings hapa katika Lake Victoria. Pale Kisumu tunajenga rescue center kubwa ambayo itasaidia wavuvi wetu ikitokea ajali baharini, wavuvi wetu wasikufe. Tuwe na mpango, tuwe na rescue center, tuwe na rescue boat ambayo itaenda kuokoa wavuvi wetu, tusipate wananchi wa sehemu hii wanapoteza maisha yao. Siaya hoye! Jambo la tatu, mimi nataka mnisikie watu wa Siaya. Siaya hoye! Munisikie vizuri. Mbali na hii paya hapa, tunajenga fish landing sites tatu hapa Siaya. Tumemaliza fish landing site ya Luanda Kotieno. Leo leo tumeleta contractor wa fish landing ya Wichlum. Tunaweka pale 150 million kujenga fish landing site. Leo leo pale Asembo Bay tunaweka fish landing site ingine mpya hapo Asembo Bay. Tumeweka pesa ya serikali 100 another 50 million shillings. Nyinyi mnanielewa? Haitoshi. Sikizeni bwana. Mbali na fish landing site hizo mbili nimesema, pia hapa Siaya tunawapatia pesa 250 million kujenga rescue center hapa Siaya, 70 million kununua rescue boat ya watu wa Siaya, another 70 million ya fish cages ya watu wa hapa Siaya. Siaya hoye! Siaya hoye! Tuko na mpango ama hatuna mpango? Tuko na mpango ama hatuna mpango? Tuko na mpango ama hatuna mpango? Tuko na watu wengine washenzi, hawana mpango, hawana ajenda, hawana sera, ni watu bure. Ama mnasemaje bwana? Tunaelewana? Siaya hoye! Mimi nawauliza watu wa Siaya, watu wa Siaya, mimi nawauliza, have you ever Seen any investment in the Lake Victoria region the way you see the investment of 9.5 billion shillings that we are doing at the moment. Mimi nawauliza watu wa Siaya, kwani hii Lake Victoria imemea jana? Si imekuwa hapa miaka yote? Si tumekuwa na serikali miaka yote? Mbona hawakuweka pesa hapa ya kuinua hii sehemu if they ever meant anything for the people of this region? Tunaelewana, my friends? Tunaelewana? Ndio musikie, ndio tulikubaliana na ndio tulikubaliana na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga tutengeneze serikali ya broad base, ndio tuondoe ukabila na tuondoe chuki na tumalize ubaguzi, kila sehemu ya Kenya ipate haki ya maendeleo. Ama mnasemaje, ndugu zangu watu wa Siaya? Ama mnasemaje? Mnataka tuendelee na siasa ya chuki na ya ukabila na ya ubaguzi? Si tupange mambo vizuri? Wangapi hapa wanakubali tukae kwa broad base, broad base, broad base? Eh, bwana. Ama mnasemaje, watu wa Siaya? Sikizeni, mimi nimefika pia hapa leo ili mjue ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya, we leave no part of the Republic of Kenya in the equation of development because we want equity, we want equality, and we want every part of Kenya to benefit. Nyie mnanielewa? Na ndio sababu si mimi nilikuwa hapa Monday, si nilikuwa hapa Monday ama namna gani? Nilikuwa hapa actually on Thursday, si ndio? Kwa sababu tulikubaliana katika mpango yetu ya housing hapa Siaya tumeweka pesa ya serikali bilioni 28 kwa housing hapa Siaya. Tunajenga nyumba 8,000, tunajenga masoko 24, tunajenga hostels ya vijana wa Siaya, vijana 11,000 wa university, wa KMTC, wa Technical Training College watapata hostels because we want to develop every Kenya, every part of Kenya in an equitable, in a balanced manner without leaving no part of Kenya behind. Siaya hoye! Siaya hoye! Nimekubaliana na Opiyo Wandayi. Hii sehemu ilikaa giza siku mingi. Hii sehemu ilikaa giza siku mingi. Jo Siaya untie. Nimemwambia huyo Opiyo Wandayi, si namna hiyo. Hapa tunaweka pesa ya serikali 2.4 billion kuunganisha manyumba 25,000 mpya mwaka huu wa 2026. We are going to connect 25,000 households in Siaya to electricity. Ndio tuhakikishe ya kwamba sehemu zote za Kenya inapangiwa mambo ya maendeleo tukienda mbele. Tunaelewana jameni? Siaya tunaelewana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo. Barabara zenu. Mimi nilimwambia huyu kijana wenu anaitwa Sam Atandi. Yeye ndio chairman sasa ya budget. Si ndio? Mnasikia? Hapa tumewapangia barabara 8 mpya ambayo mimi nitarudi hapa mwezi wa 5 nikuje nianzishe hizo barabara zote. Eh? Si ndio? Simulisikia nilimwambia Sam Atandi pale maneno ya barabara ya pande hii, maneno ya maendeleo ya pande hii, atumie nini? Atumie nini? Tigi nini? Tigi miwi, tigi miyi, atumie akili bwana, ama namna gani? Siaya hoye! Siaya hoye! Mnasema tuendelee, mnasema tuendelee, tuendelee na kazi. Ati kuna watu wengine wanasema Ati mimi napoteza nafasi ati kuja kuongea na raia, ati mimi nikae ofisini, ati niwachane kutembelea raia. Mimi nawauliza jameni, si nyinyi ndio mmeniajiri? Si nyinyi ndio wadosi wangu? Si nyinyi ndio mmenipigia kura? Mimi nikiwaletea report, wewe ukimwandika mtu kazi, si lazima akuja akueleze mambo yako imefika wapi? Mimi nikileta report hapa iko makosa? Nikisema mambo yenu ya paa imefika hapa iko makosa? Nikiwaambia mambo yenu ya barabara imefika pale iko makosa? Niendelee kukuja nisiendelee? Niendelee kuwatembelea? Kwa hivyo wale wananipatia mawaidha ya upuzi nawaambia pelekeni hiyo mawaidha mahali pengine. Mimi nitafanya kazi na wananchi. Mimi nitatembelea hao wananchi kwa sababu mimi nimeajiriwa na hao wananchi. Ni kweli ama si kweli bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasikia kuna watu wengine wanasema sijui no term, wengine one term, wengine two term, wengine long term. Mimi nawaambia hawa jamaa, sio nyinyi mtaamua, ni hawa wananchi wataamua. Kwani ni wale matapeli ndio wataamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Siaya, mimi nawauliza MCA, nani anaamua? Mjumbe, nani anaamua? Senator, nani anaamua? Governor, nani anaamua? Rais, nani anaamua? Mimi nawauliza, wakati nyinyi mnaamua, mnachagua mtu kwa sababu ako na sura mzuri ama kwa kazi yake? Ni kazi ya masura, ni kazi ya makabila, ni kazi ya mamatusi, ni kazi ya mafitimbi? Si ni kazi? Si kila mtu akuje na kazi yake? Kama umefanya, si wananchi wataona? Si mimi nitajenga hapa paya, si nitajenga barabara, si nitaunganisha stima, si nitafanya affordable housing? Si kila mtu akuje na kazi yake? Ama namna gani watu wa Siaya? Siaya hoye! Siaya hoye! Mwisho, mwisho, mimi nawaambia watu wa Siaya, kuanzia mwaka huu, tunaelewana? Si mnajua tunazalisha umeme huko Nakuru ya mambo ya geothermal. Si mnajua tuko na stima ya geothermal, tuko na ile ya hydro, tuko na ile ya wind, tuko na ile ya solar. Sasa hapa Siaya, hapa ndio tutakuwa na umeme ya nuclear ambayo itafanyika hapa, megawatt karibu 5,000 itatoka hapa Siaya. Hapa, sikizeni bwana, hapa tutakuwa nafasi ya ajira ya vijana zaidi ya 10,000 watafanya kazi katika hiyo mtandao ya mambo ya kugenerate energy from Siaya. Hapa kwenda mbele tutakuwa na nafasi ya ajira ya kila siku ya vijana 5,000 wa hapa Siaya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana, mimi nikimaliza, mimi nawauliza watu wa Siaya, nawaomba kwa unyenyekevu tukubaliane, tutembee pamoja, ndio tuondoe siasa ya chuki, ndio tumalize siasa ya ukabila, ndio tumalize siasa ya ubaguzi. Tuungane, tukae pamoja. Tumekubaliana, tunaunganisha chama ya UDA na chama ya ODM, tutengeneze broad base, tuunde serikali mwaka ujao. Mimi nawauliza watu wa Siaya, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Tuungane, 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 tuungane. Bwana, mnasema tuungane ndio tujenge Kenya, ndio tuende pamoja. Kuna mafala wengine wanataka kutugawanya. Mnajua ule mtu ya pepo ya ukabila anaitwa Kachieta. Mnamjua huyo? Huyo mtu ni bure zaidi, mtu kasia.
Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mtu ya kuendeza ukabila, mtu ya kuleta chuki kwa Wakenya. Mimi nawaambia, unajua wale jamaa wanajaribu ati kusema oh William Ruto, oh sijui William Ruto, sijui nini. Hata wanasema, sikizeni bwana, ati wanasema oh William Ruto sijui ako na shamba wapi, sijui ako na shamba wapi, sijui ako na nini. Mimi nataka niwaeleze, mimi ni mkulima, si namna hiyo? And I am a very proud farmer. In my farm, I produce eggs, I produce milk, I produce eggs every day, I produce milk every day, I produce maize every year. Hawa jamaa, kwanza kuna mmoja anatoka huko Kitale, shamba yake, ng'ombe yake ilikufa kwa sababu ya kupe. Mtu bure, shamba yake ameshindwa kulima, anakodesha kwa watu, watu wanapanda nyasi, sijui wanapanda nini. Mwingine huko ako na shamba, hana one bush ya kahawa, hana one bush ya chai, hana kuku, hana sijui ng'ombe, hata hana kondoo. Is growing nothing. Huyo mtu nilimkuta ule Kajieta. Uhuru alimpeleka kotini kwa sababu ya kuiba mali ya wananchi. Nikampatia nafasi, akaenda akakuwa mwizi ya mambo ya kahawa, akaenda kuungana na cartel. Akaenda huko ati anapigana na pombe, akakuwa extortionist kwa wale wafanyibiashara. Akatoka hapo akaenda akaiba mali ya ndugu yake. Bibi ya ndugu yake wanahangaika, watoto wa ndugu yake wanahangaika, na yeye anajaribu kutumia kifua to intimidate them. Ameenda mpaka akaua wasichana, alafu anataka kutuambia ataongoza Kenya. Mtu kumbavu kama hiyo anaweza kuongoza taifa ya nani? Mwingine ameenda akaiba shamba ya NYS. Kwa hiyo shamba hata kama ameiba, hapandi chochote, hafanyi chochote, he is contributing nothing. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nawauliza, these people, you are not organized in your own place. Shamba yenu hakuna kitu. You cannot organize your farm. You cannot organize your family. You want to tell us you are going to organize Kenya. Which Kenya are you going to organize? Hawa watu wako na mbinu ya kuorganize anything? These people are useless. Hawa watu ni bure, ni bure, ni bure, ni bure sana. Ama namna gani bwana? Sasa mimi nawauliza, si hii Kenya nimepanga uchumi nikisaidiwa na huyu Mbadi, si inflation imerudi chini, si exchange rate imerudi chini, si interest rate imerudi chini, si tumeongeza pesa yetu ya kigeni? Ni kweli ama si kweli? Si tumepanga mambo yetu ya savings? Sasa tumefanya double ile savings tulikuwa naye. Si Kenya inasonga mbele? Si sasa tumejenga reli? Si mimi nilikuwa hapa Kisumu juzi, ile reli ilikuwa imekwama Naivasha. Si sasa tuko na pesa ya kusukuma ikuje Kisumu, ipitie hapa Siaya, iende Malaba, ipitie Busia, iende Kampala, iende mpaka Kasese. My friends, if you do not have the discipline to organize your own farm or your own family, you can never have the discipline to organize the millions of Kenyans and their interests. You can never organize any country. Sijui kama tunaelewana, my friends. Hawa watu si walisema ya kwamba hawana sera? Si walisema ati sera yao ni mimi? Watakutana na mimi, nitawanyorosha hawa watu, watakipata. They will regret. Kenya hoye! Siaya hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niko hapa na viongozi wengi jameni, niko hapa na.